Karibu sana kupitia SamMisago TV. Bado tuko kwenye msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ikiwa leo ni tarehe 26, inafahamika kama Boxing Day, siku ya mizawadi na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana, ni muda wa updates pia, hatukuachi upite na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Msemaji wa Instagram ambaye tunaona siku hizi kidogo amepunguza kasi yake ya kuwasemea watu kwenye mtandao wa Instagram, anafahamika kama Mwijaku, amekuja na mapya kwenye kumaliza mwaka 2019. Mwijaku ameonekana akikosoa sana usanii wasanii wetu kipindi hiki hapa cha mwishoni mwa mwaka 2019, kwani jana tu alionekana kumjibu shabiki na Danzo alikusanua pia kupitia SamMisago TV hapa hapa. Sasa Mwijaku ameendelea na hilo ambalo ameendelea kulifanya na sasa hivi yuko na msanii Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya kusambaa kwa taarifa, na chanzo cha taarifa hii hapa ni Dizzim Online, kuwa Diamond Platnumz kutumbuiza kwenye tamasha la muziki ndani ya Afrika Mashariki analipwa shilingi milioni 68.9, lakini nje ya Afrika Mashariki ni zaidi ya milioni 160. So Mwijaku alionekana kutoacha taarifa hii hapa impite pia, kwani aliweza kuichukua kama ilivyo na kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na caption ambayo pia ilileta maneno mengi hususan kwenye uwanja wa comment kwenye post hiyo hapo ambayo iliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku alipost picha hiyo hapo kutokea kwenye ukurasa wa Dizzim, ali screenshot na maanisha na kusindikiza na caption hii hapa: tuwe realistic jamani, kwa muziki upi huu wa kukopi kwa majirani usiokuwa na creativity? Alafu TRA wakija, oh unajua mimi sina hela hizo, mie show zangu za home tu. 2020 inakuja, endeleeni kuwadanganya watu, sio sisi waasisi wa muziki huu. Usingehangaika na milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba na Hamo. Tusiharibiane vocation please. Hiyo ndio ilikuwa caption ya Mwijaku baada ya kuscreenshot na kuposti pia zile rate za gharama ambazo Diamond Platnumz analipwa kwa show, na source ilikuwa ni Dizzim Online. Mashabiki kwenye uwanja wa comment wa post hiyo hapa, Mwijaku ameonekana kumjia mshikaji juu sana, na wengi wameonekana kutokupendezwa na kitendo hicho cha Mwijaku, kwani wametoa maoni yao pia tofauti tofauti, huku wengi wakimtaka Mwijaku aache chuki na kutokuwa na wivu pia. So wakati ukiendelea kuenjoy na holiday ikiwa ni Boxing Day leo, una maoni gani juu ya caption hii hapa ya Mwijaku kuhusiana na rate ya malipo ya Diamond Platnumz anayolipwa kwa show ndani na nje ya Tanzania? Niachie comment yako, mimi nitaicheck na kupitia kama kawis. Hii ni SamMisago TV, tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Updates ni 24/7, lakini pia subscribe then turn notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea.